In recap, naitwa Frederick Bundala Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors, tuko hapa. Ushindani kwenye vyombo vya habari ni kitu cha kawaida na ndio unaofanya watazamaji waweze kufaidika zaidi. Kama mmegundua sasa hivi kwenye TV zetu za hapa nyumbani kuna aina ya vipindi ambavyo vimeanzishwa vya live performance. Kuna wasanii pale wanatumbuiza, wanahojiwa na mambo yanaendelea. Kuna tukianza kuziangalia, nadhani iliyoanza ni Homa. Homa ndo ilianza bila shaka
Yeah.
Yeah.
ya TVE ambayo, yes, ambayo mwanzoni host alikuwa ni Sebo, lakini sasa hivi host ni Johnny Joe.
Kwanza. Sebo.
Johnny Joe ndo ambaye anashikilia usukani huo. Performance pale wamesha perform kina Alikiba, Harmonize, Nandy, ndio ile Nandy akawa
Teddy.
Amevishwa pete.
amevishwa pete pale na Billnass. Unaona TID ulizinguana sana pale, Maua Sama na watu wengine,
Maua Sama.
Barnaba.
Barnaba pia Na list inaendelea.
Yeah.
Nani huyu alikuwa Aslay pia amepita, wengi, na bado list inaendelea.
Aslay. Jicho Nyama Kwaya.
Yeah, ile ilikuwa unique ile.
Yeah.
Yes.
Big shout out kwa TVE bwana.
Umetisha.
Yeah.
Idea tofauti.
Tisha.
Alafu pale Clouds TV kuna show inaitwa Washa Kideo.
Yeah.
Okay, ambapo pia ni live performance hivyo hivyo, mahojiano. Set moja amazing sana, napenda set yao ilivyoitengeneza.
Yeah.
Naona Mina pamoja na Kenneth the Remedy ndio host wa hiyo show ya Washa Kideo.
Kennedy.
Alafu DJ sometime anakuwa DJ D Omi. Washapita wasanii wengi pia pale, kila episode anakuwa wasanii wawili mara nyingi, na band inapiga live pale.
Yeah.
Yeah.
Alafu show nyingine ni The Giants.
Yeah.
Hii ni ya Clouds Plus ambapo inafanyika pale pale, kuna stage moja hivi kubwa, live band inapiga fresh pale kama kawaida, na kuna interview pia zinafanyika.
Yeah.
Halafu hivi karibuni imezinduliwa show nyingine inaitwaje ile Big Sunday Live, ambayo
Big Sunday Live.
Big Sunday Live.
ni ya Wasafi TV, host ni Omi pamoja na Ami Girl. Na episode ya kwanza, yani wao ndio wanaelekea episode ya pili sasa weekend hii, au sio?
Yeah.
Na yenyewe hii tofauti na zingine zote, hii ina audience.
Yeah.
Yeah.
Na audience, na wanaleta wanafunzi pale. Kuna kisu kimoja kilihojiwa, naona kisha kuwa famous bana.
Yeah, cha IFM. So mchezo.
Naitwa nani kile?
Ambao wale jamaa wakawa wanamwimbia bana, chagua nani umependa nani yake.
Ah. So mchezo. Sema ni cute kweli kweli, mzuri.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Ulimuona vizuri?
Machonga anaona, unafikiri hayaoni?
Mimi sionagi sana vitu hivyo, waga sionagi sana.
Naona sana.
Mimi sionagi sana vitu hivyo.
Leo. Leo ndo uone.
Kidogo nakuwa naangalia pembeni.
We.
Kwa hiyo ushindani ni mkubwa. Kila TV inataka ilete excitement kwenye makochi ya watu, watazame live performance.
Yeah.
Mimi nafurahi sana kuona ongezeko la show za aina hii. Sasa tunataka tuziangalie zikoje, ubunifu uliopo, mapungufu yaliyopo na vitu vingine. Halafu mwishoni nitakuja niwaeleze kitu show nyingine ambayo haipo kwenye TV na yenyewe, lakini aina hii ni online, ambayo I think ni muda wa kuiangalia na yenyewe pia, kwa sababu
Yeah.
hizi mapungufu ambao wanazo hizo show zingine huku wanafanyia kazi vizuri, kwa hiyo huku watajifunza zaidi. Lakini tuanze na Homa.
Home.
Homa, kitu gani ambacho umekigundua so far?
Kwa uzuri, kwa upande wa vyovyote vile.
Vyovyote yani like
Okay. Homa kwanza ni show ambayo naweza kusema wamekuja na kitu kingine kikubwa ambacho dunia ndo sasa hivi kwenye upande huu wa muziki tunakipitia. Kwa maana kwamba dunia inapambana especially kwenye upande huu wa music kuondokana na masuala haya ya playback na vitu vingine na watu kuwa na live band.
Yeah.
Muziki unapigwa live, vyombo vinapigwa vinasikika, msanii anaonesha uwezo wake wa sauti na hakuna tena ule ujanja ujanja wa kuweka CD, mtu anafanya tu lip syncing, sio? Kwa hiyo kwenye Homa unaona wameweza kufanikiwa sana kwenye hilo, wana bendi nzuri sana na wamekuwa ni kama wana challenge wasanii, mbali na kwamba wanawapa platform ya kutumbuiza, maanake pale ni kama sehemu tunafanya show, ni kama mazoezi kwako wewe, lakini wanawapa ama wanawajengea experience nyingine wasanii ya kwamba ukitoka ama ukifanikiwa kutumbuiza kwenye show ya Homa, show ambayo ni ndefu sana, ina muda mrefu, basi una uwezo vile vile wa kufanya live performance kwenye show zako nyingine ambazo utafanya kibiashara zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nasema nilichokiona ni kwamba wamefanikiwa sana kwenye kuanzisha hiki kitu na kukileta kikawa kwenye maisha ambayo sisi wenyewe tunaona like yes, hiki kitu kiko sawa na kinafanyika katika ubora ulio mzuri sana. Bendi kali na wasanii naona wanafanya rehearsals zile kabla ya siku yenyewe ya tukio. Unaona the way ambavyo wanafanya maangamizi, na kwangu mimi najisikia raha na faraja kubwa kuona kwamba taratibu tunaondokana na ule ukiritimba wa kutumia haya ma CD, na sasa hivi tunaanza kuona kweli wenye vipaji, kwa sababu muziki huu kama ni janja janja ukipewa pale huwezi ukafanya chochote. Yani kama umekuwa huna uwezo halisi, umekuwa ukizoea kuweka hizo sijui auto tune na vitu vingine nini, ndio yatoka masuala ya kina AKA haya, unaimbia mic ambayo tayari ina auto tune yenyewe, unaona.
Yeah. Na auto tune.
So big shout out kwa TVE, na mimi so far nilichokiona ni hicho sana kikubwa.
The big stage naona pia wanayo, alafu nimependa bendi yao ina kidogo kubwa, ina watu wengi.
Yeah.
Kile ambacho nakiona Homa ni kwamba wana sound kubwa kwa maana ya stage ile, vyombo, band, watu wengi zaidi, wapigaji, watu back vocals.
Yeah.
Kunakuwa kuna muda mrefu sana msanii kutumbuiza, kama ulivyosema, inawajenga zaidi next time hata kwenye mastage yao mengine kuweza kupata experience, kwa sababu before hapo pia huwa kuna hizo rehearsal na kwenye hiyo main stage tena.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka pale kuna kitu umekuwa usha gain.
Yeah, ni kweli. Na kingine ambacho nimekipenda kwa sababu Homa ndio show ya kwanza kuanzishwa kati ya hizi nyingine ambazo zipo. Umeona, na tunaona ilianza kipindi ambacho ilikuwa ni wakati mgumu kidogo. Umeona kipindi kile janga limekuwa kubwa sana, ni ngumu sana kwa wasanii kufanya show. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi ya kuwaleta wasanii na mashabiki karibu. Wakaanza na Harmonize show ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo nimependa kwa sababu unajua ilifika wakati kawa watu hawaangalii TV kwa sababu pengine hakuna labda show ambazo wanapenda. Umeona? Kwa hiyo uwepo wa vitu kama hivi inafanya pia watu kuwa na hamu. Leo ikifika Ijumaa tunakuta mtu anakwenda kuangalia aone msanii wake amefanya nini. Kwa hiyo nimependa hii kwa hasa kwa kuangalia watu huko wanataka nini, kwa sababu vitu hivi vinavutia pia watazamaji.
Okay.
Na nakumbuka uliongea na Ma J vile vile akakueleza kwamba bado hawajaifungua ile.
Yaani hiyo ni kama robot ya kile ambacho wameplan kufanya.
Nafikiri watakuja kuwa na audience na hao.
Yeah.
Yeah.
That's the plan. Sasa hivi wameshindwa kwa sababu ya social distance, lakini tunakoelekea nadhani pia watafungua watu waweze kuhudhuria pia.
Yeah.
Stetereki wao ni sponsors wa Washa Kideo.
Yeah.
Ukiona pale mara nyingi video zao ziko sponsored na Stetereki, mradi fulani hivi. Niliangalia show ya hivi karibuni ya alikuwepo Meja Kunta pamoja na Mr Blue. Performance moja amazing sana, lakini nikagundua shida ilikuwepo sound. Kwa sababu vyombo vilikuwa vinasikika, alafu sauti ya rap ikawa iko chini kidogo.
Msanii. Yeah. Yeah.
Sasa hizo ndio miongoni mwa changamoto ambazo huwa zipo kwenye live performance, live shows.
Yeah.
Msanii anaweza kawa, kwa sababu Blue mbaya sana kwenye live, lakini sisi huku nje tulikuwa kama tuna struggle kuweza kumsikia.
Yeah, sana.
Lakini mimi ninachoipendea hii show pia ni kutokana na set iliyopo, mazingira ambayo wameyatengeneza kama living room fulani hivi, watu wamejiachia.
Yeah.
Yeah.
Mimi nafikiri labda kikubwa ambacho umegusia sound na msanii mwenyewe. Hilo ni swala la kuliweka sawa, kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri ukiwa unasikiliza msanii anaimba ukawa unasikia drum inapigwa vizuri, lakini pia unasikia msanii akiwa anachana vizuri, kwa hiyo unakuwa una enjoy.
Vile vile.
Kwa hiyo nahisi ni marekebisho madogo tu hapo.
Yeah.
Na nahisi kama wataweza kuyafanyia kazi Washa Kideo itakuwa ni miongoni mwa show kubwa sana, kwa sababu ukiangalia yani haijawekwa kwenye userious fulani kwamba inaonekana sio uko kwenye stage unatumbuiza na no.
Yeah.
Watu kama ni maisha tu yanaendelea,
Yeah.
Kawaida yani, yeah.
watu wana have fun, mwisho wa siku unaimba muziki lakini una enjoy kuona tu sometimes utani wa presenters pale na nini, the way ambavyo wamekaa set ilivyo kali sana. Kwa hiyo ni show ambayo inakufa ama inakupa vitu vingi sana kuburudika, lakini at the same time unachokiona pale kinakufanya usafishe macho, wanasema, au sio? So ni show kali, na naamini kama of course ni mwanzoni, unajua Kwa na wao wenyewe mwanzoni naamini kuna changamoto ambazo wanaizi experience, na kadri wanavyopata hii experience wanaendelea kusolve changamoto moja baada ya nyingine.
Yeah.
So na natumaini Washa Kideo Itakuwa ni miongoni mwa show kali sana za TV. Na umezungumza kitu hapo kwamba ilikuwa na boa zamani, unajua Unajua radio ilikuwa imeshika sana.
Uangalii TV.
Yaani unaona ni bora mtu usikilize radio kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kukufanya usiwe bored.
Yeah.
Ukienda kwenye TV usipoona tu music videos ama sijui vipindi vingine vya kawaida, kulikuwa kuna cha kukushtua.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa hivi angalia the television zilivyokuwa busy, unaona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na mimi nafurahi kwa kweli. A big shout out kwa Clouds vile vile kwa kuja na wazo hili la Washa Kideo.
Shout out pia kwa The Giants ya Clouds Plus.
Plus plus.
Wao ni kama performance, kuna kama Homa fulani. Of course wao stage yao sio, huwezi linganisha na ukubwa wa Homa ilivyo, lakini kuna ile vibe ya watu wanatumbuiza jukwaani, na kuna hiyo pia hizo set za pale watu kuhojiwa. Unakumbuka miongoni mwa watu walioperform ni Chidi Benz. Chidi alikuwa na mizuka kweli kweli na alivua
Chidi na
Yeah.
shati.
Linux.
Yeah.
Linux.
Alikuwa na Linux pia show moja wao.
Okay. Ah, siku hiyo eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo na yenyewe
Ni Clouds Plus au unasema Clouds TV?
Yeah, Chidi na Linux.
Eh.
So Plus Plus.
No, ile ni Clouds TV walikutana.
Ah.
Yeah. Na ilikuwa ni show nyingine.
ile ya nayofahamu ya Clouds Plus ni Chidi mwenyewe.
Na ilikuwa ni show nyingine, so.
Ah.
Yeah, Chidi peke yake.
Nimechanganya madawa.
Utakuwa umechanganya madawa hapo.
Yeah.
Lakini mfumo ni ule ule, bendi yao nzuri sana.
Yeah.
Vitu vinasikika na wenyewe wako vizuri kwenye sound.
Mhm.
Yeah, na sound watu wanasikika vizuri na unaweza uka enjoy ukiwa unasikiliza production fulani hivi ime improve kwa kiasi fulani.
Yeah. Umenifanya nikumbuke bwana The Magic Voice Jacob jana katuma message kwenye group anasema
Yeah.
Yeah.
au na mimi nifanye kama Magic Senga, unajua. Yes, anajiita The Giant Man sijui na nini nini.
Ah, kwamba amechukua
Okay.
Alafu na hii show inaitwa The Giants, unaona, so
jina.
Okay.
akawa anatania hilo kwamba jina na vitu vingine. So, unajua hii ni show ambayo nilikuwa naangalia kuna kipande kifupi kaweka, alikuwa anatumbuiza naye naona hii.
Yeah.
Like kuna vibe fulani walipata mizuka, ukiangalia stage ambavyo wamedesign ni kama majukwaa ya kawaida ambayo tunaona shows zinafanyika hizi za kawaida.
Yeah.
Unaona kuna ile vibe ambayo unaiona pale, though sio show kwamba tuko kweli kwenye sehemu labda eneo tunatazama, lakini wanakuhamisha na kukupeleka kwenye ile feeling. Ni kitu kikubwa sana na kizuri sana kwa sababu ukiwa kama mtazamaji naamini kuna kitu fulani ambacho una enjoy, unatazama show sehemu ambayo pengine huko katika purukushani, kwa sababu ungeenda Leaders pale ulipia 5,000 sijui 10,000, huku umesukumwa na nani, umeibiwa simu na nini, lakini unaipata hii huduma ukiwa zako nyumbani, miguu kwenye kochi fresh tu, alafu mwisho siku una enjoy maisha.
Unajua kuna wengine hawawezi kwenda labda Mwembe Yanga, umeona, au Mbagala huko kwenda kuangalia show labda. Wengine tu wanapenda wakikaa nyumbani waangalie msanii akiwa anaimba. Kwa hiyo hii nadhani imekuwa ni tuseme ni kitu sahihi kwa wale ambao wanapenda kuangalia wasanii wakiimba live, lakini hawapendi kwenda labda katika hizo viwanja, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kabla tujaenda kuzungumzia Big Sunday Live ya Wasafi, ni tufanye tutambue baba lao wa show za aina hii ambayo ni Friday Night Live ya Channel 5, ambayo hii ndio show kongwe kabisa ya aina hii, japo yenyewe kwa kadri siku zinavyokwenda imezoeleka, imekuwa ni ya interview zaidi, stories za hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Hakuna vibe kama lile la zamani, unaona. Alafu hizi shows sasa hivi zimeongeza ile kuwa na bendi pale na watu kuperform kweli kweli, unaona.
Yeah.
Lakini ile Friday Night Live mara nyingi labda mtu atapiga acapella kidogo, alafu interview zinaongezeka, alafu wageni wengi
Yeah. Story nyingi ya
Yeah.
wanakuwa wanapangana hivyo, unaona.
Wanapishana pishana ya.
Lakini kwa kweli kwa heshima ambayo FNL imeiweka kwa kipindi chote hiki, lazima tutambue kwamba ndio baba lao, kwa sababu ni show kongwe sana.
Yeah.
Yeah, ilikuwa na mashabiki wengi, mimi mmoja wapo.
Sana.
Nilikuwa sikosi kwa sababu nilikuwa na enjoy kuangalia uwepo wa mastaa pale, stories zile, anatoka huyu anakuja huyu.
Yeah.
Kwa hiyo na kila siku msanii akija na kazi mpya, kwa hiyo ilikuwa inafanya una enjoy yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Nafikiri FNL saizi kitu ambacho nakiona wamededicate sana kwenye kuwapa platform wasanii zaidi, kwamba wao wenyewe waji express kazi zao na vitu vingine kuliko kuwaburudisha zaidi watazamaji.
Okay.
Ndio naona hizo changes, unaona. Lakini naamini pengine hizi shows mpya zinavyokuja kidogo zitawapa challenge na wao wenyewe.
We're up their game.
Yeah, kuona kwamba wanaongeza vitu gani ili kuweza kwenda sawa na upinzani.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, show ambayo ni Mziwanda sasa ya hivi karibuni.
Yeah, mtoto wa mwisho.
Of course kuna wengine labda wanaweza wakaja na zingine tena, like Big Sunday Live.
Yeah.
Show ili, kwa sababu unajua Wasafi wana bahati moja kwamba wana platform kubwa ambayo Inachangiwa sana na mashabiki wa Diamond.
Kabisa.
Yeah, sure.
Unaona, so kila kitu ambacho kinafanyika Wasafi huwa kinaonekana kikubwa kwa sababu mashabiki wa Mondi wako nyuma yake.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Na kikweli iliamsha sana, yani kuna hizo performance za Jinako zilivyokuwa zimekuwa viral, na yeye mwenyewe alivyozipost, vibe ilikuwa kama lote.
Hatari. Yeah.
Wao walichofanikiwa sana ni ile kuwa na audience na ile amsha amsha iliyokuwepo pale.
Yeah.
Alafu si unajua wale walikuwa wameletwa watoto wa FM sio wa wapi, ule ujana zaidi.
Yeah.
Of course watu wamefananisha na 106 and Park ya BET, ambapo mwanzo mwishoni mara mwisho alikuwepo Terence J pamoja na Roxy, ndio walikuwa watangazaji wa mwisho mwisho, kikawa kimekufa.
Okay.
Lakini Bow Wow pia aliwahi kuwa mtangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo vimetoka kwenye 106 and Park.
Yeah.
Ndio maana umeona Rox nani Dokia kama aliwa criticize kuwaponda, but I think ni kuwa inspired, na mimi nimeona sioni kama kuna tatizo lolote kwa sisi kuchukua show zenye mfumo kama wa Kimarekani alafu tunazifanya
Yeah.
Yeah, hakuna kitu ya.
kwa mfumo wetu, kwa sababu mwisho wa siku performances kila mmoja anafanya. Kwa hiyo nimependa sana lile vibe. Alafu sasa kilichokuwepo ni kwamba mwenye mali mwenyewe, mwenye TV mwenyewe ameitreat hiyo show kama mwanae, alikuwa behind the scene kuhakikisha vitu vinaenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na ukubwa fulani.
Alivalia njuga.
Kabisa.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Sio mchezo, nimeona mpaka Tifa ameshindwa kupigiwa simu hiyo siku.
Yeah.
Ndio hiyo siku Tifa akalalamika, papa, yeah,
Do you have any ideas?
Yeah, inakuwaje?
you don't pick up sina nini na kupigia upokei.
Yeah.
Can you imagine? So unaona kabisa Diamond mwenyewe hakutaka kuchukulia poa, lakini imagine ile set ambayo unajua kuna hata kama mtu anasema kweli show sijui umekopi na vitu vingine.
Yeah.
Unajua hakuna kipya sasa hivi chini ya jua. Watu wanachukua hiki wanaongeza ubunifu wao mwingine. Lakini kufanya kitu mpaka kufikia kwenye level ambayo watu waseme okay umekopi inafanana na ile ya Marekani, sio
Ile.
Yeah.
jambo dogo vile vile.
Yeah.
Angalia ile set ambavyo wameiweka, kuna sehemu ile ambavyo wageni wanaingia na kutoka. Man, it's crazy.
Yale makochi kama kuna taa zinapita chini hivi. Umeona?
Yeah.
Yaani
Alafu nyuma pale ambapo kuna ile kocha alisema kuna kama screen hivi kubwa.
Yeah.
Okay.
Kuna sometimes wanauliza maswali kutoka maswali yana display pale kwenye screen. Kwa unaona kabisa ni vitu ambavyo pengine kibongobongo tulishazoea kuviona kwenye ma channel kama MTV, BT. Sasa hivi kuna channel zinafanya hapa Bongo. Ni kitu kubwa sana ambacho kweli mimi kwa mara ya kwanza naiona ile, nilikuwa so excited na nilikuwa na furaha sana kwa sababu tushaikuwa na show zenye audience kama hivi Mboni Show, unakumbuka eh?
Yeah.
Yeah.
Lakini hii imekuwa ya kinyamwezi sana, inaamsha sana, yani haikuchoshi, ni ya masaa sijui mangapi, lakini ukikaa ukiangalia unaweza kushangaa muda ni mfupi sana, show imeisha.
Okay.
Yeah.
Unajua na ukubwa wa kitu, angalia mwanzo wake. Jinsi ambavyo wameanza kwa ukubwa huu, alafu ni show ambayo na vitu vingi sana humu ndani. Kuna watu, kuna nini.
Sana sana.
Kwa hiyo naiona mbali kwa sababu yeah.
Wanavyochagua maswali yale, walivyojiandaa, zile karatasi walivyozibrand na nini, unaona kabisa watu wako serious,
I see. Ni show ya
So mchezo sasa.
wanataka kuleta mabadiliko makubwa.
kwanza. Ni show ya kwanza. Kwa hiyo hebu angalia labda baada ya wiki 3, baada ya mwezi, ikiwa tayari umeshaelewa show nataka nini sasa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo naamini itakuwa ni miongoni mwa show kubwa.
Kuna kila sababu ya sasa hivi hizi TV zinavyokuja na hizi show za live na performance, kuwahi nyumbani kwenda kuwasha TV uangalie, kwa sababu kuna wakati ilikuwa TV hakuna cha kuangalia, hauko inspired kuwasha kwamba da si namalize kazi zangu niende kuangalia show fulani.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Yeah.
Na trust me, hakuna show ambayo unaweza ukaibeat kama show ya live, watu wana perform, kuna DJ pale, kuna audience kubwa inashangilia. Show kama watu walikuwa wanafuatilia MTV walikuwa na show inaitwa Total Request, TRL Live.
Yeah. Noma.
Unaona eh?
Yeah.
Vibe kama watoto wakali wako pale wamependeza,
Yeah.
Yeah.
mtangazaji si wako juu ya gorofa gani, kuna performance pale, si
Yeah.
Yeah.
tuko na Nicki Minaj, tuko na Drake, tuko na nani.
Yeah.
So show kama hizo ndio ambazo sasa hivi TV zinahitaji kufanya. Ni gharama, lakini hizi ndio show tunazozihitaji.
Yeah.
Hii itafanya wanafunzi watoroke kwenye mahosteli yao.
Yeah.
Wanafunzi wa vyuo.
Yaani umenifanya unajua mimi kuna unazungumza hivyo, ni hizi show ni show ambazo mimi mwenyewe binafsi naweza kusema nimekutana nayo experience. Sometimes unakosa muda, unapishana. Kwa mfano ile show ya Nick Cannon na kina DC Young Fly wale.
Yeah.
Ni show ambayo naweza nikapishana nayo kuiona kupitia MTV, lakini lazima YouTube kila episode nitaangalia.
Lazima uangalie.
Inaweza kuwa ni ndefu ila lisaa lizima, kutokana na lile vibe lililopo tu una enjoy, yani haikuchoshe, kuboi.
Haikuchoshi yani, yeah, haikuchoshi.
Wana zile challenge, sijui wana rap battles zile na nini, vitu kibao. So sasa hivi vitu tunavipata kwenye channels hapa nyumbani. Kwa kweli mimi nasema kwamba kwa watu ambao wamekuja na hivi vitu, Na I think ni muda sahihi sana na tulichelewa, itakuwa pengine tuwe mbele ya hapa tulipo, au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo big shout out kwa wote. Kuna kitu kingine ambacho nimekiona, unajua wanaoendesha show kwa watatu, Lilomi, Amigel pamoja na Mshana, sio?
Ile crew ya The Switch.
Yeah, ile crew ya The Switch imehamia huku. Angalia chemistry yao, the way ambavyo, yani ni show ya kwanza lakini wameweza kuswitch vizuri sana, kwa sababu unajua show ya radio tofauti na kile ambacho kinafanyika pale.
Okay.
Radio labda unaenda tu live au ina ile concentration kama kuna watu wanatazama, lakini pale anadili na vitu viwili. Cha kwanza, vitatu, yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba ana maintain show kama host wale wote, lakini kuna kuishirikisha audience ambayo yuko nayo pale.
Yeah.
Jambo lingine la tatu, kuconnect na watazamaji vile vile, kwa sababu sio tu watu ukumbini.
Yeah.
Ni show ambayo ina challenge sana, lakini angalia the way ambavyo show ya kwanza imekuwa ni kubwa sana. Nilipenda kuna kile kitu wanaleta kama mistari hivi, walipewa Rayvanny mistari ya Alikiba. Yani hawakuambii ni wimbo gani, ila ni karatasi ambayo imekuwa branded vizuri na nini, imeandikwa mistari ya ngoma fulani.
Okay.
Wewe unaambiwa usome ile mistari, ukishasoma tuambie huu ni wimbo gani. So Rayvanny akasoma pale, mwisho ilikuwa ni Dodo na nini. So ni vitu fulani ambavyo vingi vingi, lakini vinakufanya uwe na una enjoy kutazama kile ambacho kinafanyika.
Yeah.
Nadhani tunakoelekea sasa hivi, na ndio maana tumesema hata title ya hii recap sasa hivi ni competition ya kuwa win watazamaji.
Yeah.
Tunakoelekea huko mbele ya safari, TV inarudi kuwa na excitement tena, kwa sababu shout out kwa Wasafi kwa sababu ni TV ndogo, lakini unaona hizo ideas ambazo wamekuwa wanakuja nazo kwenye entertainment.
Yeah, kabisa.
So I think wengine pia itawaamsha zaidi kwa upande huu hapa, kwa sababu ukiangalia na ndio raha ya kuwa na owners ambao ni vijana, kwa sababu ukiangalia mentality ya Diamond, ukiangalia mentality ya Majay, wote ni kuamsha.
Yeah. Yeah,
Yeah.
Kwa hiyo hii competition ambayo naiona sasa hivi, hii ni show, hizi ni show tu za mfanano za kwanza, lakini naamini huko mbeleni kutakuwa kuna mashow makali sana baadaye.
burudani.
Unaona? Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba zile show ambazo tulikuwa tunaziona tu Unyamwezini zinaanza kurudi hapa nyumbani.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ni mimi naona kuna future kubwa.
Na kitu kizuri ni kwamba kwa sababu kuna show kama nne ambazo zinakinzana, yani zinafanana.
Alafu uzuri haziko muda mmoja.
Ehe, kwa hiyo naona kabisa, yeah, kila mmoja hapa akiongeza ubunifu, akiongeza ubora ili kuwa bora kuliko mwingine.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia muda wako.
Kwa hiyo hiyo sasa ndio itafanya pia mambo yazidi kuwa mazuri, kwa sababu labda ingekuwa tu kuna Homa peke yake, hizi nyingine hazipo, ingekuwa kuna utamu sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu kuna watu zaidi ya mmoja wanafanya show za namna hiyo, kwa hiyo naona kabisa itakuwa ina utamu.
Okay. Okay.
Ule ushindani sasa ndio utakuwa ni mkubwa.
Na kwa sababu kama tulivyosema hizi show zote ni changa, zinakuwa wanafanya postmortem, wanaangalia makosa yao yako wapi.
Yeah.
Nilisema kwamba kuna show ambayo ipo online peke yake inayofanana na hizi ambazo makosa tunayaona huku huku hayapo kwa sababu walivyojipanga. Shout out sana kwa Dash wa Wanene Entertainment, wana kitu kinaitwa Wanene Sessions.
Yeah. Yeah.
Hawa jamaa wamejipanga jamani.
Noma. Noma sana.
Angalia kuanzia quality ya audio, quality ya picha, live utafikiri imerekodiwa afu ndio inaruka.
Yeah. Kama amefanyia mixing.
Mona Lisa alicomment hapa nilipowapongeza, akaniambia hivi, akaniambia maana nilipenda performance yao, afu Mona Lisa akaniambia sound yao ipo vizuri kupitiliza. Ningekuwa sijawahi kwenda kwenye live zao ningesema wanarekodi kwanza. Kazi nzuri Wanene Studios. So ukisikiliza au live session zao, watu wanavyosikika vizuri, vyombo vinavyosikika vizuri, unaweza ukafikiri walirekodi wamejipanga kila kitu kikawa perfect, alafu ndio wakarusha kama recorded show.
Yeah.
Sikiliza Nandy.
Akiongea unamsikiaje?
Se, yani hao jamani hatari. Yaani kiukweli unajua hivi vitu unaweza ukafanya. Umeona eh? Ukafanya ikawa kweli nzuri, lakini inakuwa nzuri zaidi ikiwa na ubora huo. Kuanzia picha zao sio mchezo.
Hatari sana.
Umeona shots kali sana, sound na kibabe. Lakini pia hata wapigaji nini. Kwa hiyo naona kabisa hawa jamaa wako makini.
Yeah.
Wako makini sana.
Nadhani kwa wanaowafahamu Wanene Entertainment watajua kwamba wameajiri Kuna Wahindi wengi tu pale wameajiriwa kwa ajili ya sound. Kwa hiyo
Kuna yule jamaa anashinda studio tu yule Mwindi.
anaitwa nani? Anaitwa Tale.
Oh.
Tale, yeah.
Jina lake ndio Tale yule jamaa.
Yeah.
Wana vitengo, yani unakuta mtu wa sauti ni mtu mmoja tu anasikiliza. Mtu wa nini?
By the way, kwenye press ya Wema nilikutana na Dash ujue.
Okay.
Na bwana msalimie Sky na nini? Nikamwambia bwana show yenu kali sana, ndo tunaanza nini?
Kali sana.
Just imagine pale nakwambia ndo anaanza.
Yeah.
So naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitakuja mbele, na kwa sababu tu labda Wanene ilikuwa ni platform ambayo pengine watu wengi hawaifahamu, ila kadri tunakoelekea huko naona sasa hivi hata views wanapata nyingi sana YouTube.
Yes. Sana sana.
Ya kwa at least kidogo watu washaanza kuifahamu. Itakuwa ni miongoni mwa shows ambazo zitaleta upinzani mkubwa sana.
Yeah, sure.
Na nadhani huko mbeleni Dash pamoja na familia yake wanaweza wakaona kuna ulazima au kuna umuhimu wa kuwa kwenda mainstream kabisa, kwa sababu wana uwezo hawa.
Yeah.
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 Kwa production kama hii ikawa wanapiga kote kote online pamoja na kwenye mainstream, hii content naona kabisa inafaa sana iangaliwe nyumbani pia
Yeah.
Yeah.
na watu ambao wanaweza kuaccess TV, kwa sababu sio kila familia inaweza kuangalia vitu hivi YouTube. Kwa ukubwa wa hii production yao wanaoifanya, naona kabisa Wanene TV inapaswa kuwa TV, kwa sababu wenzetu bwana wamebarikiwa mitaji mikubwa,
Yeah, kabisa. Yeah.
Mhm.
wana biashara zingine, wako na Red Gold na like they have big business.
Yeah.
Sisi wenyewe tuna wish tu hivyo, lakini hatuwezi kurush kwa sababu uwezo ni mdogo, but you know ideas tulizonazo.
Yeah. Yeah.
Kabisa, yeah. Una idea nyingi sana chini ya kabati, chini ya carpet.
Hatari sana. Yeah.
Yule mbunge anasemaje yule?
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu.
Yule mbunge anasemaje yule mbunge?
Swala la muda tu.
Tuna
Ah, tunaanza upya.
upya. Kwa hiyo itafika hiyo wakati wa kuanza
Yeah.
Yeah.
upya.
Yeah, kwa sasa hivi tuna, hata nilimwambia Dash najifunza na tunajifunza kutoka kwa Clouds TV, Clouds Plus, kutoka kwa Wasafi wanavyofanya, kutoka kwa TVE, najifunza kwa wote.
TVE.
Sisi na sisi siku Mungu akitujalia tutaongezeka pia kuwapa burudani watu.
I think ni vizuri kukaa, unajua kuwa mwisho ni vizuri zaidi. Kwa maana kwamba muda huu ambapo watu wanafanya vitu vingi ni muda mzuri wa
Unasoma mchezo.
Una observe.
kupata una observe, okay, nafanya kitu gani ambacho pengine kitakuwa tofauti na hivi vilivyopo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So tuambie bwana, wewe unakipenda kipindi gani katika hivi vya live katika hizi TV tulivyotaja? Kuna Homa TVE, kuna The Giants ya Clouds Plus, kuna Washa Kideo ya Clouds TV, alafu kuna Big
Plus. Big Sunday Live.
Big Sunday Live.
Sunday Live ya Wasafi TV. Ipi ambayo unaifurahia zaidi? Na kama ni ushauri ungependa waboreshe wapi, waongeze kipi na vitu kama hivyo, kwa sababu yote hii ni industry ya Tanzania na we are proud na wote, na ndio maana hapa kila mmoja tumempa sifa zake, au sio?
Yeah.
Yeah.
Yep.
Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favor. Asante kwa kuwa nasi katika sessions hizi. Hadi next time, kwaheri.